Maelfu ya vijana nchini wana talanta mbalimbali, hata ingawa wengi huchukua muda kabla ya kutambua vipaji vyao. Lakini katika maonyesho ya kuonyesha vipaji miongoni mwa vijana hapa mjini Nairobi, mwanahabari wetu Gatete Njoroge alikutana na wanafunzi waliotengeneza taa ya kipekee inayoweza ikachaji hata simu.
Jumapili alasiri katika ukumbi wa KICC hapa jijini, mamia ya vijana wakifika hapa kwa maonyesho ya mwongozo wa masomo katika taasisi mbalimbali. Miongoni mwa waliofika hapa wakiwa wanafunzi na walimu wa taasisi ya The Skills Center. Kupitia mwongozo wa mwalimu wao, wanafunzi hawa wanaofunzwa kutumia ujuzi wao kubuni vifaa kadhaa vya kurahisisha maisha, walibuni taa ambayo pia ina uwezo wa kuweka simu moto. Taa hii imetengezwa kwa kutumia mabomba ya maji taka, bakuli za plastiki, betri, nyaya, mbao, sola miongoni mwa vifaa vingine.
Idea tulianza nayo 2017. Kulikuwa na mafunzo watu wa UN walileta. Tukaweza kupata ile circuit, lakini tukaimodify, tuka make sure now hii yetu inaweza serve watu wetu vizuri bila shida.
Kwanza unachonga mabomba kwa urefu unaohitajika na kisha kuweka mbao juu ya sehemu uliokata. Kisha unatumia nyaya hizi kuhakikisha mzunguko unapitisha moto kutoka kwa betri. Betri hii ikipata nguvu za umeme kutoka kwa sola na kisha balbu na bakuli ya matunda kuwekwa juu. Taa hii spesheli imewekwa kidude cha kuweka simu moto kama tulivyoshuhudia.
Wakati hakuna stima, hii solar lantern yako una charge na solar. So ukicharge na solar ina last for 8 hours.
Kulikuja participation mwenye naweza jitolea katika renewable energy, na nikajitolea kutengeneza solar lantern na pia kutengeneza charcoal briquettes.
Taa moja ikigharimu shilingi 3,000. Kando na taa, wanafunzi hao pia waliweza kutengeza makaa kutoka kwa nyasi inayochomwa na kuchanganywa na unga. Mafunzo ambayo yanalenga sio tu kukuza talanta za vijana hawa, bali pia kuwapa umaarufu wa kujitafutia riziki pindi tu wanapokamilisha masomo yao. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.